Nataka tujikumbushe usemi muhimu sana wa hayati mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume. Miongoni mwa hotuba zake kasema wazi wazi kwamba nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Nimenukuu na hapo ni mwisho wa kunukuu. Hamjengi majengo ya kisasa, nchi haiendelei. Na ile limedhihirika mapema baada ya mapinduzi. Ujenzi wa majengo ukaanza. Yameanza nyumba za Kikwajuni, ujenzi ukaendelea nyumba za Kilimani, ukaendelea nyumba za Michenzani, mashamba na mjini Unguja na Pemba. Kwa hivyo amefanya kwa vitendo maelekezo yake kama nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Na sisi tuliopo sasa, awamu zote zilizopita 6 na hii ya 7, tunafanya hivyo hivyo. Endeleza nchi tunaiendeleza kwa kujenga majengo. Tuanze kufikiria kujenga majengo kama zamani wenyewe. Hii sare ya siku hizi ya kutangaza tenda, kuita watu watujengee, inaviza uwezo wetu. Kwa kampuni yetu tushaiunda, tushaanza kuipa kazi za ujenzi wa serikali, na lengo letu tujenge majengo bora kwa bei nafuu. Na mimi nataka niwatoe wasiwasi wananchi wote wa Zanzibar kwamba kampuni yao hii itafanya kazi nzuri sana, itashindana na kampuni nyingine. Mwelekeo wetu oil na gas, nazungumza juzi katika hotuba yangu kwamba mwelekeo wetu mzuri, tutatoa taarifa rasmi baadaye baada ya timu zetu mbili, ile ZRP ya Zanzibar na ile ya Ras Al Khaimah Ras Gas, kumaliza kazi ya msingi, tutaelezea.
Naomba nichukue nafasi hii ni kushukuru wewe binafsi na kukupongeza kwa dhati ya moyo wangu, lakini na kwa niaba ya wenzangu ndani ya wizara kwamba kwa kweli kazi kubwa hii tulioifanya ni kwa sababu yako. Ulitupa maelekezo mengi, ulitufahamisha vya kutosha, na pale tulivyokuja kutoa idea yetu ya kutaka tujenge jengo la wizara, basi ulitushauri vizuri, nitakupeni eneo zuri, eneo litalopendeza jengo lenu na mtaweza kujenga. Na leo hii tumeweza kujenga jengo hili hapa Maisara. Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Gharama za ujenzi wa jengo hili zilikadiriwa kuwa bilioni 19.9 na fedha hizo zote zimelipwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.